Tukitimka sasa ni kwamba mchujo wa kusaka kikosi kisichozidi umri wa miaka 20 cha riadha uling'oa nanga hii leo katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, huku zaidi ya chipukizi 200 kutoka kote nchini wakishiriki katika mchujo huo wa siku tatu. Franklin Kipruto alihudhuria mchujo huo na kutuandalia taarifa hii.
Emmanuel Kiprono alifuzu kwa mashindano ya Eugene baada ya kushinda mbio za mita 3000 kwa wanaume kwa muda wa dakika 7 sekunde 35 huku Edwin Sanutia akimaliza wa pili. Cynthia Chepkurui alishinda mbio za mita 5000 kwa wanawake, wakati Valerian Ombasa akiibuka mshindi wa mita 400 kuruka viunzi. Louis Hawel na Thieb Deng Maleka wa Sudani Kusini pia alifuzu kwa nusu fainali ya mita 100.
Huko Amerika. So yes, ning'ang'ane tuende nipate gold. Alafu Wakenya wafurahi.
Nikirudi kwa camp naenda kukaza speed work, ndio nikienda huko Oregon niende ning'ang'ane nilete gold.
The competition is not easy. It was very tough. Kidogo nitolewe nikiwa hapo hivyo, but I really tried my best. It is not easy. The competition is hard. You need to train.
Aidha, shirikisho la riadha nchini limedokeza kwamba hatua kali zitawekwa kupambana na udanganyifu wa umri na matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku.
Wanariadha wetu watapitia hiyo kipimo, ndio sasa wakienda ng'ambo, hakuna mwanariadha atakuwa amewachwa kupimwa.
Mashindano hayo yanaendelea ugani Nyayo, huku wanariadha 36 pekee wakijitafutia tiketi ya kufuzu mashindano ya dunia. Siku ya kwanza majaribio haya yanapofika tamati, tutakuwa tukingojea ni wanariadha wepi ambao wataweza kufuzu ili kuweza kuwakilisha taifa katika mashindano ya dunia mwezi wa 8. Franklin Kipruto, KTN Michezo.
Shukran sana Kipruto kwa